Ndugu zangu, kwa kuwa matukio yote tulianza juzi yale mashallah tumepunguza, mengine leo tunaendeleza kuyamalizia. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema hivi, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote ambayo atakuelekezeni atawafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yachukueni, funzeni hayo, na yale ambayo atawakataza ama hakuwafunza kabisa muyafanye, achaneni nayo. Hii ndio njia salama ya kusalimisha nafsi zetu kurejea hali ya kuwa tuko salama mbele ya la ilaha illa Allah. Hivyo basi ndugu zangu, tiba hizi ambazo tunazionyesha hapa ni zile ambazo hazikuelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio tiba ambazo zimefanya watu wengi akili zao kubobea huko na kuacha kusoma Qur'ani na kuacha kutibiwa na Qur'ani na kuacha kutibiwa kabisa na katika mafunzo bora na kuamini haswa hayo ambayo wanafanyia ni bora, wanaofanyiwa ni bora na wataongoka nayo. Kwa hivyo inshallah namshukuru sana ndugu yangu Sheikh Abdullahi na Sheikh NURDEEN hapa kwa kunipa fursa hii adhim, tuifanye kazi hii kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu awe shahidi katika nafsi zetu siku ya Kiyama, atulipe mimi na mashehe wangu na nyie pia, ili siku ya Kiyama tupate pepo iliyotulia. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Waislamu ndugu zangu, siku ya mwanzo sikuanza mwanzo shughuli hii kwa sababu vifaa vilikuwa vimeelekea Rufiji, lakini leo tuianze shughuli hii rasmi kwa uzuri zaidi. Ndugu zangu, wale wote ambao wanakwenda kwa waganga washirikina ni kwa sababu tu kwanza kabisa ndugu zetu hao waganga wamefanikiwa mapema kuwawahi wanadamu, kuharibu fikra zao, kuwatengenezea mazingira ya hali halisi waliokuwa nayo wao, ili mtu aamini kwamba anapoendea kwa mganga yule atafanikiwa na mambo yake yatakuwa mazuri sana, kwa sababu kuna mazingira maalum kwanza wameandaa mazingira hayo, nami leo nitakuwa nayo hapa live inshallah bila chenga. Sasa basi, Sheikh, tunakuomba ndugu yangu simama. Waislamu ndugu zangu, huyu kijana ndio Ramadhani Kapina, huyu ni Muslim, alisilimu, alikuwa kafiri, lakini sasa hivi alhamdulillah amekuwa Muislamu na anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Niko naye katika shughuli mbalimbali katika kuelimisha haya. Naomba tuanze shughuli hii rasmi. Kwanza kabisa, mganga mshirikina, mganga yeyote yule, ili upate kujua huyu ni mtapeli, huyu ni mshirikina, kwanza kabisa waganga wametengeneza mavazi maalum ya kutibia watu ambayo nitayavaa hapa na wewe uangalie kwa macho yako, ili tufanye tiba leo live hapa inshallah. Naomba mavazi kwanza.
Waislamu tunaomba tutulie jamani, mbona kelele nyingi?
Jamani, haya ni mavazi. Hiki ni nini? Waislamu, hiki ni nini? Hiki ni kitambaa. Kitambaa cha rangi nyekundu kinauzwa mita nadhani 600 sijui 500 kitu kama hicho. Lakini kinauzwa dukani. Kitambaa hiki hakiwezi kumdhuru mtu hata kidogo. Kitambaa hiki kama kitambaa unaweza kukitia moto kikaungua kama kawaida. Lakini waganga tayari wameweza kuharibu watu. Hebu nivishe. Mganga akivaa hiki kitambaa hiki anaamini kabisa wewe utaona sasa leo nimefika kwa wazee. Wanawaita wenyewe wazee, maanake ni kwamba vijana hawawezi kazi, wazee maanake waheshimiwa, watukufu kabisa. Kwa hivyo na mimi pia navaa hiki. Jamani, ni kitambaa, usiogope kitambaa. Kama hiki hakitoshi, kuna kitambaa kingine. Lete. Mavazi, yani mavazi maalum. Unaweza ukamtibu mtu umevaa kanzu na balaghashia tu kama alivyoshia baba Sheikh Abdullah, lakini mtu kashatengeneza mazingira kwamba akivaa mavazi haya, funga funga funga. Akivaa mavazi haya, wewe kwanza akili inaharibika kwamba la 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 la. Eh bwana, huyo mtaalamu mwenyewe si mchezo. Nilivyomuona tu roho ikaanza kunipa matumaini kwamba ninapona leo. Hiki ni kitambaa cheusi, hiki chekundu. Waganga hupendelea kuvaa vitambaa hivi. Jamani, hivi ni vitambaa sawa sawa, inshallah ni vitambaa tu. Leti. Na kama haitoshi, mganga huvaa tambaa lingine kichwani, kama sile kundu, rangi yote. Mfano leo mimi nitavaa cheusi. Nimesema leo tunatibu live inshallah. Nakuomba inshallah, kama huko mtaalamu wa shughuli hizi, vumilia. Hii ndio namna ya kukunusuru wewe na nafsi yako inshallah. Hata unapompeleka mwanao hospitali, daktari anapompiga sindano, mtoto analia sana, Krista peni hiyo. Lakini anaumia huyu, anakwambia jioni mrejeshe tena. Kwa sababu gani? Ndio namna ya kumnusuru. Pamoja anaumia. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu najua unaumia, lakini hii ndio namna ya kukunusuru inshallah na moto wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Haya ni mavazi. Lakini haitoshi bado, leta nyingine. Yaani yote kuharibu ubongo wako wewe, uamini kwamba hapana, usianze hii, leta ile nyingine, ile nyingine. Kucha. Ya hiyo.
Hii ni mazingira tu kwanza, anakuandalia makusudi. Toba. Sijui wapo zinakatika. Basi inshallah. Sheikh, lete hiyo moja ya katikati. Hawataki wenye sijui wapo. Basi tufanye hivi inshallah. Hizi ni skadi mbili hizi. Hii B52 hapo, hii sijui ni M16. Unaona zimeenea. Bado moja. Lete kubwa kubwa kabisa. Ehe. Haya nayo ni maskadi haya. Lakini waganga wengine huandika talasimu huweka ndani. Lakini wengine wanaweka vitu vya kawaida tu. Anza kashonea ndani humu matambaa tambaa machafu chafu ya jeralani au akakata maviabata ya kuku. Unaona? Lakini akishavaa hivi unasema cheki cheki vitu vile. Unaona? Lakini kuna kilicho ndani wewe ukijui. Nikuulize swali, kama wewe akili yako bado wewe haijaharibiwa. Alfajiri unakwenda msikitini. Unafungua mlango nje kuna taa kali inawaka. Unakuta mtu kavaa hivi alafu kasimama tu, hajafanya chochote, kasimama tu. Wewe unafanyaje wewe? Yaani wewe unakimbilia na nini mume wangu nini? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza nini? Unatia hofu kubwa, unahema kweli kweli. Lakini ulichoogopa wewe umeogopa nini? Vitambaa tu hivi. Umeogopa vitambaa. Sikazi ungejikaza ungemtia mitama angeanguka au angetoka nduku. Unaona? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tayari waganga wa washirikina wamefanikiwa kutengeneza bongo za watu, akili za watu, kuamini kwamba mtu akivaa hivi ni mganga au ndo mchawi anatisha. Kumbe hizi ni nguo tu. Kama hiyo haitoshi, kuna kitu hiki hapa. Unaona hii? Huu ni usinga huu. Mimi niliupata huu Ngerengere kule kwa bwana mmoja anaitwa Alhaji Amin au kampuni ya Selmin, nadhani mnaijua. Alichinja ng'ombe siku ya Idi. Kwa hiyo mimi nikaomba mkia huu ili niwaelimishie Waislamu. Lakini wenyewe huchukua mkia wa nyumbu huu, akifanya anachota vimaji kwa kumwagia mwagia namna hiyo. Haya mwalimu, Usema mwaka mwili usisimka eh? Hasa wanawake ndio mtihani. Akaenda kwa mganga kimbuta kavaa hivi, ana vifaa namna hii. Mwanamke anamwambia mume wangu, mganga wenyewe nakwambia, kwanza nilipofika nilipomuona tu yale mavazi yake, yaani mimi tayari nishapona. Mavazi tu nishapona. Maana kivile watu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuharibu fikra zako. Waislamu, nakwambia kweli makini, tunaanza shughuli sasa. Sasa mfano naomba tungulia hapa. Mfano sasa mganga ushamuendea tayari. Chap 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 chap, changamka muda. Mganga ushamuendea tayari. Hii ni tunguli. Tunguli hii asili yake ni tunda ila mungunya linaitwa, sio eh? Mungunya ile likikauka, tunda moja vitamu sana kwa kulia kunywa uji asubuhi. Kule vijijini wanajua hizo habari. Likikauka wanatoa zile mbegu ndani, wanatengeneza stopa kama hii. Ndio tayari wewe uamini kwamba mganga ametimia, yuko full. Hukujua na kavinyoya vinyoya total last hizi zinatosha kabisa. Ehe, sasa ndugu zangu Waislamu, mimi nitaanza tiba hapa leo, tumtibie mtu muone. Tunaanzia kwenye ramli. Ramli ndugu zangu ni uongo, hata kama ukiambiwa kweli, lakini ni uongo mtupu, uongo tu. Lakini inshallah pia leo tutawaambia kwa nini ramli ni uongo. Wakati fulani mbona uambiwa ukweli kabisa wewe? Kuna mwingine sasa, mbona mimi kuambiwa akasema mamangu kafa na kafa kweli, na yule mzee alikuwa nijui. Lakini yote uongo tu, ndio vile vile. Hata kama alikwambia kweli, nitakwambia kwa nini. Tuseme inshallah. Inshallah. Waislamu ndugu zangu. Kwa hivyo mganga sasa mwingine hupandisha jini kama alivyosema Sheikh NURDEEN KISHKI. Hupandisha jini akaanza tiba. Lakini mwingine hana jini yoyote, amejifunza tu lugha nyingi nyingi anajua. Kama mimi mfano nikikuektia hivi unaweza ukakubali. Kuna bwana mmoja yeye kama alivyosema Shekhe anajifanya mtu wa ruqya. Lakini akipandisha jini wake ghafla tu yule jini kabla kuanza ruqya, kuna jini wanapandisha lakini watu hawajui kama ana jini. Anaanza kuongea Kihindi, anatoa mawaidha ya Kihindi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wa alaikum salam. Alhamdulillah ke shukurati ni'mati hoga. Muhammad nabii se chete hai. Qur'an kitabu zebani erebe hai. Gero tum shukre Muhammadi mere reke. Karo karma jagaya tini Ahmadi ke. Chube pahe Muhammad gangiri gangiri manga hai kuch kuch hota hai. Maine tuseme la ilaha illa Allah. Sasa watu wanamwamini, wanasema huyu jamaa, mbona huyu jamaa akiwa yuko kawaida hajui Kihindi hata kidogo, lakini akianza tiba anaongea Kihindi mwanzo mwisho. Huyu jamaa mganga Kweli huyu. Unaona, wanamwamini katika staili hiyo tu, lakini kumbe ni muongo, muongo mkubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo mganga kisha kuwa namna hii, anaanza shughuli yake rasmi, kwa kupiga kibuyu chake, na kama anataka kukuzuka kwamba yeye ana jini kichwani, lazima kwanza unusa shughuli yake. Unaona? Mfano hivi tunaanza tibu, tuseme inshallah. Naomba wewe tulie kimya, baadaye nitakupa tafsiri yake inshallah. Anaanza. Sasa hapa akishapacha namna hii ndio kama ndo jini wenyewe kule Morogoro kule ndio ataanza. Kucha kuchele kwa mlungu kwema jali kaja muhalala. Wana makoro kibirira imvula gwegwe mkiwa dizo kweli kila ugenda. Chibweleke ndawala gabuye gumdalo kola gambuli mzee somligila imumba. Haya. Mtulagire jale. Sasa anapiga hivyo, akimaliza anakwambia kijana, sasa umekuja hapa ndio kwa mganga mzee Uliza. Hapa ndio kwa mganga mzee Uliza. Mada umekuja hapa, mambo yako yote yatakuwa ni sawa chini ya mkuyu. Watu wa vijijini wanaamini mikuyu ni miti adhimu sana. Kwa hivyo chini ya mkuyu mambo yatakuwa sawa sawa. Leo si mgonjwa nani? Unaendelea Sheikh Abdullah? Inshallah. Sogea. Kaa tu, kaa, sogea kichaka. Hapo hapo. Sasa ndugu zangu, tunaanza tiba. Ndugu yangu, jina lako nani umesema?
Abdullah.
Abdullah, umekuja hapa kwa mganga mzee Uliza kufanya nini?
Tafuta tiba sana kabisa,
Una shida nyingi eh? Unasemaje, tukupigie ramli ama utaeleza tu wewe mwenyewe?
haswa ramli.
Utukupigie ramli. Sasa hapa kuna maramli design mbili. Kuna ramli ya kwanza ya majini wenyewe. Hilo ndio si mchezo hilo. Bei yake 50,000. Alafu kuna ramli napiga mimi mwenyewe, ile utalipa shilingi 500 tu.
Mimi nataka ya 50,000
50,000 ya walimu.
ya walimu Tawile.
Hamna tabu. Hamna wasiwasi. Sasa tunaanza shughuli kwa kumpigia ramli kijana. Ramadhani Kapina, sogea hapa karibu. Sogeza mfuko huu, utakuwa unanichomolea vitu vyangu, tunaanza kazi rasmi. Sasa mganga anaanza rasmi ramli. Ramli inaanzaje? Inaanza hivi. Mfano wa ramli hili, anaweza akapiga kichwani akakueleza matukio yako, ama kama si hivyo, anaweza kuchukua karatasi. Karatasi ile kama ni habari. Changamka kidogo. Inaweza kalipuka hiyo. Sasa mfano wa karatasi ni hii hapa. Hii karatasi mganga anaanza shughuli. Anasema ndugu yangu bwana Abdullahi, naonekana kuna vitu kidogo vinakusumbua, lakini tutawaambia walimu. Shika hii karatasi. Unaona kuna maandishi gani? Hamna eh? Angalia vizuri.
Hamna.
Hamna. Kwa kuwa hii karatasi haina maandishi yoyote, lakini tuwaombe walimu wakuonyeshe wewe shida zako. Kwa hivyo weka mkono wako hapa, tia nia hapa. Sema kimya kimya, mwambie walimu nisaidieni, mimi kijana wenu nina shida kadha kadha. Sema.
Walimu nisaidieni, mi kijana wenu nina shida. Mie rafiki yake Kishki, huenda watu washanipiga.
Asante. Inshallah. Sasa kwa kuwa tayari ushatia nia, tuwaombe walimu wakuonyeshe wewe kitu gani hasa kinachokusibu mpaka mambo yako unakuwa unaona hayako sawa sawa. Naomba kwa Ramadhani lete tunguli, lete kibuyu tupake dawa. Shika hiyo. Mwekee karibu hapo. Sema walimu, naomba nipake dawa nipate kuona shida zangu.
Walimu naomba nipake dawa nipate kuona shida zangu.
Walimu nisaidieni.
Walimu nisaidieni, mwenzenu nateseka.
Haya, chukua mkono wako pakaza dawa, paka dawa. Pakaza vizuri tu bila wasiwasi. Sasa kote. Walimu muonyesheni huyu kijana ana shida nyingi sana na bila ya nyie hawezi kunusurika hata kidogo. Nyie ndio wakubwa. Paka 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 chini huku, usiogope. Unaona? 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 Asante sana, nashukuru. Hemu naomba kunguta unga huu vizuri, weka hapo kwenye gazeti hata huko ndani mwenyewe. Haya, waonyeshe.
Kuwa usome mwenyewe kama unajua kusoma. Naona tayari walimu wamempa majibu yake. Nadhani mnaona vizuri eh? Mnaona inshallah? Huko eh? Majibu yake tayari walimu wametoa. Walimu hawachelewi wala hawakawizi. Hawakawizi walimu hata kidogo. Kuleta majibu haraka kabisa. Sasa kusoma unajua Bwana Abdullahi? Soma mwenyewe. Tuambie nini kinachokusibu.
Pole sana kijana, umelogwa na binti mweupe, ni jirani yako.
Ehe. Ehe. Unaona mambo hayo?
Na kweli yupo huyu
Yupo eh? Asante sana. Tuseme la ilaha illa Allah. Kijana kweli amerogwa na aliyemroga anamjua. Yuko mtaani kwa ndio. Huyu katoka kwenda kuoa mbali. Huyu kijana anaonekana binti alikuwa anamtamani amuoe, lakini jamaa kaenda kuoa mbali, kaacha kuoa pale, lazima atasaidiwa.
sana.
Sasa tufanye habari zako mpaka mwisho. Naomba chungu hicho. Chukua ikaratasi chana chana, sema naomba walimu mnisaidie.
Naomba walimu mnisaidie,
Huyu binti asinisumbue tena kuanzia leo.
huyu binti kuanzia leo asinisumbue,
Asinifatefate.
asinifatefate na chana shida zangu zote.
Asante sana. Chana chana weka humo. Changamka kidogo.
Walimu mnisaidie.
Naomba na hii pia chana chana pia weka hii pia dawa vile vile. Hiyo pia dawa hiyo. Kuna siri ya walimu. Weka humo. Sasa naomba chungu hiki kikamate, shika namna hii. Naomba dawa. Naomba dawa mara moja. Haya. Naomba dawa mara moja. Hii yenyewe hii. Hii inaonekana ndio yenyewe haswa. Usiogope, wala usitemeke, tulia tu. Shika hivyo hivyo.
Haya. Haya.
Haya walimu, naomba chungu kichwani sasa. Kichwani. Weka kichwani. Ehe. Asante sana. Haya walimu, na kuombeni sasa muje mumsaidie kijana, ana shida nyingi, awe tajiri. Na leo tutamwangalia hapa walimu baada ya kumaliza shughuli hii, kama kijana huyu anafaa kuwa tajiri ama umaskini utamzonga mpaka afe. Walimu leo mtatuonyesha hapa hapa. Asanteni sana. Naombeni na mimi ni sasa ni mwage dawa, nitie dawa. Haya. Haya. Haya walimu. Asanteni sana. Ehe. Walimu muje sasa. Tumewaruhusu vijana, mumsaidie kijana wenu. Muje sasa walimu. Mumalize shida zote zote, shida zake zote mmalize. Haya. Ehe. Asante sana. Haya walimu. Haya. Haya. Usiogope, tulia. Tulia. Haya walimu. Usiogope, tulia, tulia, tulia. Haya. Haya walimu. Ehe. Safi kabisa. Nashukuru sana walimu. Hamkunidhalilisha hata kidogo walimu, mmekuja kunisaidia kazi. Na kijana sasa inaonekana mambo yako yatakuwa mazuri sana. Usiwe na wasiwasi.
Tawile baba.
Ukitoka hapa wewe umekuwa tajiri, sawa?
Tawile.
Na wanga wewe tena kukuchezea. Shusha chungu chini. Ramadhani, chukua chungu sasa iko. Ehe. Asante sana. Weka pembeni. Shika hii. Shika. Shika hii. Kwa nguvu usiogope. Ehe. Sasa kwanza sasa mganga anachofuatia hivi sasa. Kwanza amtengenezee dawa ya kuvaa ya kumkinga, sawa? Tumtengenezee dawa tusimtengenezee? Tuwaombe walimu wamtengenezee dawa.
Tutakupeni tafsiri ya mambo yote, tuseme inshallah. Ehe. Tumtengenezee dawa kwanza. Ehe. Sasa naomba mtolee uzi, mkabidhi mkononi. Chukua uzi huo. Ehe. Weka hapo. Onyesha, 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 onyesha uzi.
Uzi na sindano.
Jamani, uzi na nini? Weka hapo. Sema mwalimu, nishoneeni dawa
Walimu nishoneeni dawa ipate kunikinga, wabaya wangu wasinisumbue, chini ya mzee Mkuyu.
ipate kunikinga, wabaya wangu wasinisumbue, chini ya mkuyu. Haya. Walimu nawashukuru sana. Bila shaka kijana, mambo yako yatakuwa sawa. Na ungechelewa kuja hapa, wewe ungekuwa maskini mpaka unakufa, lakini sasa madamu umefika hapa, mambo dawa tayari ushashonewa na walimu.
Tawile baba.
Tayari hii hapa. Mshike nyoshe. Walimu tayari washamshonea dawa. Hii ni dawa walimu wamemshonea kijana. Kijana, dawa hii itabidi uweke vizuri. Kwanza ukaivalie njia panda usiku wa manane ukiwa uchi wa nyama.
Tawile.
Ukaivae hii na usiiangushe. Ukiangusha hii hatari kwako, hatari kwangu. Sawa? Haraka haraka. Chana. Leta. Funua mdomo. Funua mdomo. Funua mdomo. Zaidi ya ingia. Usipoingia upate hela.
Kweli maana mimi Mchaga, lakini Wachaga wenzangu wote wana hela, mimi sina.
Haya, ingiza. Ingiza ndani. Ingiza, Tafuna. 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 Tafuna tuangalie, je, kuna kitu humu? Kama kipo walimu watuonyeshe. Haya. Walimu mtuonyeshe. Haya, shika kibuyu. Funua mdomo tutoe tu tuangalie kama kuna kitu au hamna. Katibu wa afya huyu yupo. Tunaangalia kama ana mali au hana. He? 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 Bwana, anazo bwana. Si unaona? Si unaona? Hamna. Zipo bwana sisi. Lete.
Hizi zangu.
Tulia. Jamani, hizi nini? Ni hela halali kwa matumizi ya Watanzania. Na kama mtu anabisha, hebu shehe, ni hebu waambie watu kama hii ni hela au sio hela. Angalia kwa makini, hela unazijua wewe? Wewe Mwarabu lazima ujue hela wewe. Waarabu na Wachaga. Asante. Wakati huo naomba lile carpet kule nje watu walitoe mara moja lisije likaloa na mvua. Carpet hapo. Jamani, waambie watu ni hela sio hela? 1000 na hizi pia hela. Jamani, hizi hela zilikuwa tumboni kwa huyu jamaa. 7,000 hizi, lakini inaonekana bado utakuwa maskini. 7,000 tu. Hizi zako hizi. Basi mzihifadhi kama zako. Maana zimetoka tumboni, sasa tutafanyaje?
Asante mganga.
Au unaniachia mtaalamu? Niachie mtaalamu bwana. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndio mambo ambayo yanafanyika kwa waganga. Kama mtu hujajua siri yake ama hujaambiwa, hujaliwa bado, hujaamini, naamini tayari kwamba haya yaliyofanyika ni usahihi, ni ukweli, kumbe ni uongo mtupu. Kama hiyo haitoshi, ndugu zangu Waislamu, tukuonyesheni katika mwili wa huyu jamaa kuna vitu vimefichwa na wachawi, na ndio maana kuna wakati kiuno kinamuuma na mgongo mara kwa mara unamuuma. Uongo kweli?
Kweli baba.
Tuangalie katika mwili wake, je, vitu hivyo kuna vitu vimo au hamna? Sawa sawa, inshallah. Naomba chungu iko wapi? Mwaga hayo matakataka, weka kwenye gazeti inshallah. Ehe. Wakati huo mganga amekuagiza uje na mayai. Yale mayai umekuja nayo ukweli kabisa, lakini atafanya ujanja wake mpaka yatumike yale mayai ambayo anakusudia yeye. Shika hiki chungu. Naomba mayai yangu yale. Tena uzuri zaidi, mayai ukishaleta yanafungwa kwenye kitambaa kama hiki chekundu. Yakifungwa huu moyo lazima uamini kwamba kweli mayai yenyewe yamekabidhiwa walimu. Shike. Tunaanza kuangalia katika mwili wake sehemu mbalimbali kuna nini? Tunaanza hapa. Halo wewe. Usingewahi hapa, ushaondoka sasa hivi.
Saidie baba.
Huku. Hem, tulivunja. Kwanza linanuka. Unaona? Jamaa alikuwa aliwekewa nywele hizi hapa. Unaona nywele hizi? Hizi nywele ndio zilikuwa kwenye kiuno chako kinakubana sana. Alafu hii nini? Hi. Toba toba toba. Unaona? Tena kuna mizizi na kamba ndefu. Mizizi hii aliwekewa pia jamaa kwenye kiuno. Unaona hii ni mizizi. Imefungwa vizuri kama unavyoiona. Tutaifungua uangalie kijiti kimoja kimoja. Ndugu yangu Abdullahi, ilikuwa muda wote urudi kwenu Moshi. Manake jamaa walikuwa wamekukamia kweli kweli.
Sasa hivi nasikia nafuu.
Nafuu shanza eh? Kaanza kupata nafuu. Bwana, imefungwa vizuri kweli kweli. Jamani hivi. Si kazi ndogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vimti 7 vilikuwa vimefungwa katika mwili wake. Kwa tulichukua yai tulivyoliingiza pale katika tumbo lake, vimevutwa, vimevutwa. Baada ya kuvutwa ndio vimetoka. Lakini bado haitoshi. Hii ni nyama.
Hii si samaki.
He? Na kipande cha nyama ya samaki. Jamani, huu samaki ubavuni. Sogea kijana, unaweza kuumia. Unaona?
Samaki alikula jana.
Au samaki uliokula jana?
Sijao.
Ujala wachawi wameweka hiyo. Unaona? Hiyo ni yai la mwanzo. Tuangalie la pili.
Kichwa nacho kinaniumaga.
Jamani, hili yai eh? Sawa inshallah. Nini hili? Yai. Kichwa kinakuuma, moyo pia unaona pressure kidogo.
Ndio. Tawili. Ndio.
Ehe. Haya. Hebu tuangalie kuna nini? Hii. Hili bwana kwanza lina damu ndani. Unaona? Toba. Hili yai ni kwanza lina damu kama mnavyoliona. Hii ni damu ya maiti. Aliwekewa katika mwili wake damu ya maiti. Huyu jamaa ilikuwa hana muda mrefu. Alikuwa na muda mrefu, lakini uzuri wake kaja kwangu mganga mzee uliza. Hamna tabu. Lakini kama haitoshi, katika mwili wake huyu jamaa kuna vitu vimewekwa, sindano. Unaona hizi pini? Hii bwana hii. Tena sio moja, sindano ya kwanza hii, kuna ya pili hii hapa. Hii. Sindano lingine kubwa kuliko hili. Hili sindano hili ndio lilikuwa linachoma choma hili kwenye miguu hili asiweze kutembea. Unaona? Hili kubwa kubwa hili kama la cherehani. Halo jamaa wewe, bahati. Ikakuelekeza nani hapa?
Hapa rafiki yangu mmoja aliwahi kutibiwa na wewe.
Oh, jina lake nani huyo?
Huyu anaitwa Nuru Masawe.
Oh. Unaona misindano hii? Yote aliwekewa katika mwili wa ujamaa. Lakini nashukuru Madam kaja hapa mambo yatakuwa sawa sawa. Unaona bwana? Naomba chungu hiko weka chini sasa. Hem, chukua chungu hicho. Kikupaa hapa mpaka hapo tu Tabata hapo. Kwa nini mnabaki hapa? Nikirudi kwa upe. Watu wote mtakimbia hapa. Wewe uko bana huko mchezo. Sasa ndugu zangu, kinachomalizikia hivi sasa tukuonyesheni jinsi gani basi jinsi gani mganga ama tapeli anakuja katika mji wenu, ameingizwa kisu, kimetokea, kimeongea upande huu, kimetokea upande wa pili. Mnasemaje? Mko tayari kuangalia? Mko tayari kuangalia inshallah? Sasa nakuombeni subira zenu, kwa kuwa jambo lenyewe la hatari sana. Au nimwombe mtu mmoja? Jamaa ananiambia hapa Sheikh NURDEEN anafaa kwa leo. Sheikh NURDEEN KISHKI leo anafaa, tumtumbukize kisu kichwani huku kitokea upande wa pili. Sasa lakini ndugu yake hapa naona kama vile analigusagusa mguuni huku. Anasema wanajambari kwa ndugu yangu sasa. Ala, kumbe udugu nao unamata eh? Wewe inauma eh? Allahu akbar. Kwa ndugu zangu Waislamu, na kuombeni fursa zenu walau dakika kadhaa tu nilifanya jambo hili nje na hapa. Tuseme insha Allah. Alafu nije hapa aliyakuwa tayari mkisuni ongeze mimi sitaki lawama. Naombeni njia hapa nipite insha Allah. Alafu saa kurudi nitaingilia mlango huu. Kwa hiyo pia nitakuombeni mtoe kidogo na njia.
Ni kweli majini wapo na humu ndani wapo wanaswali Ijumaa, kwa sababu katika vitabu ambavyo leo nilikuwa nakuonyesheni katika juu ya mimbar, Sheikh Wahid Abdissalam Bali ameandika humu kwenye kitabu chake, aliwahi kumtibu mgonjwa mmoja, jini aliyepandisha anamwambia, nakujua mimi, umenijua wapi na umenifahamu vipi? Anasema sisi tupo vijana 17 wapenda dini, tuko safu ya kwanza kila siku ya mihadhara yako na hotuba yako. Ina maana ile inatujulisha hili. Kwa hiyo wale waliokuwa Waislamu wema na wacha Mungu wanafurahia jambo hili leo, namna ambavyo wanaumbuliwa wale waliokuwa waovu, na waovu hawalifurahii, si ndio maana yake imani? Kwa hiyo haya mambo yapo, na huku nilikuwa naomba kabisa huyu bwana kutoka hapa Sheikh na bisu kichwani ndio kwa mtihani, mpishe jamani, weke njia, tuwe wastaarabu. Nimepata kuwasikia baadhi ya watu wakilalamika hapa nyuma, huyu kameraman vipi bwana, kae chini bwana, kaa chini bwana. Waislamu tuwe wastaarabu, tupo kwenye nyumba ya Allah. Hapo huwezi kufaidi kama ambavyo utakapofaidi kwenye nini, kwenye CD, kwenye mkanda. Na hawa hawezi kukaa kwa sababu hawa ndio watakaopelekea habari hizi kuwafikia wengi. Na nyinyi pia naamini hizi CD mtazichukua au mtazichukua, ndio utaona vizuri. Kwa hiyo hapa leo utakosa kuona live, lakini kwenye CD utaona. Ukimkalisha cameraman hapa, matukio mengine hawatoweza kuyachukua vizuri na mkanda hautopatikana kwa ufanisi zaidi. Sasa huyu bwana, yote haya anayokuonyesheni sio yale yaliyotokea baina ya Musa na Firaun. Musa na Firaun, Musa alipewa fimbo jamani, si mnakumbuka eh? Fimbo yake Mwenyezi Mungu anasema wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Na akasema tena wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra qala alqiha ya Musa falamma alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Musa aliulizwa hii fimbo ina kazi gani? Akasema nachungia wanyama wangu na inanisaidia kwenye mambo mengine. Akaambia itupe kwanza. Alipoitupa tu tahamaki imekuwa ni nyoka yenye kutembea. Akaogopa, akaambiwa la takhaf, usiogope, sanuiduha sirataha alula, sisi tutakurudishia tena katika hali yake ya kwanza. Alipoishika tu Musa ikabadilika, ikawa vipi? Ikawa tena ni fimbo kama ilivyokuwa mwanzoni. Sasa wakati wanashindana wale wachawi wa Firauni walisema utaanza wewe tuanze sisi. Musa akasemaje?
Alqu ma antum mulqun, tupeni haya ambayo mnataka kuyatupa. Leo tunashindana hapa baina ya haki na batil, baina ya tauhidi na uchawi. Falamma alqaw fa idha hiya hayyatun, falamma alqaw, nasemaje mahafidh hapa? Akasema Qur'an nasema kuwa walipotupa yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, wakatupa zile kamba zao. Hii ndio mazinga ombwe. Qur'an nasema si kweli kama zile kamba zilibadilika kuwa nyoka, bali wao waliwaroga watu wote macho yao wakawa wanadhania kamba ndio nini, ndio nyoka. Musa alipoanza kutupa fimbo inayoonekana wazi kabisa ni mti, Qur'an nasemaje? Fa idha hiya talqafu ma yafikun. Alipotupa tu fimbo yake ikawa nyoka kweli. Sasa wachawi wao wanaona nyoka zao ni kamba, ila nyinyi mnaona nyoka zao ni nyoka. Lakini fimbo ya Musa ilipotupwa, wao wakashuhudia kabisa kwamba imetoka katika umbile la fimbo na likawa nyoka halisi. Ndipo Qur'an nasemaje? Faulqiya saharatu sajidina, wakaanguka wote kifudifudi, wakasema amanna birabbil alamina rabbi Musa wa Harun, kwamba sisi tunaamini haya si kama ya kwetu, sisi ni wachawi. Hakika pamoja na uchawi wetu tunashuhudia wazi fimbo inabadilika kabisa kabisa na inakuwa nyoka. Wakasujudu kusema kwanza hivi leo tumemwamini Mola wa Musa na Harun, Mola wa ulimwengu mzima. Na wakawa wenye kufanya nini? Wenye kusilimu. Firauni anasema innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, kwamba hapa kuna mbinu tu, kuna mchezo mmeamua kunicheza mimi, huyu kumbe ndio babu yenu na bingwa wenu katika uchawi aliyokufundisheni. Mmekubaliana kuniumbua leo mbele ya watu wote katika mbele ya khalaiq ya nas. Akasema nitakuadhibuni, nitakupigeni misumari, nitawasulubu na kama ambavyo mnavyofahamu nyinyi. Sasa haya ndio maana akasema baadaye ataonyesha tafsiri yake. Ijumaa iliyopita ndizi ilikuwa inapitishwa kisu kwa nje, lakini ndani tumekuta nini? Shakatwa. Baadaye akaonyesha kwamba tokea awali alishakata kwa kutumia nini? Sindano. Nenda naye kajaribu ili uone kwamba hapa pia sio kama wale hapa, bali wanaonyesha zile ujanja, na si kila mazingaombwe wanaonyesha ndugu zetu washirikina kwamba inakuwa ni mazingaombwe kweli, zingine ni ujanja tu na mbinu za kutafuta pesa. Nimewaita ndugu zetu kwa sababu ni kweli ndugu zetu, wanadamu wenzetu, si ndio maana? Sija mtu akaja akasema bwana Kishki vipi na Yesu Kristo mchawi, nikawaita ndugu zake hao jamaa. Jamani, shehe anakuja, shehe anakuja. Eh? Anakuja mtu kaumia shehe, hebu mpishe. La haula wala quwwata illa billah. Mimi shehe simo, kanzu yangu bado safi, inaweza ikananii kanzu ikachafuka hivi. La haula wala quwwata illa billah. Haya, bisu limedumbukia, damu tele. Nisije nikaambiwa tena Ijumaa hii nimeogopa. Maka Ijumaa iliyopita nilipewa kipande cha ndizi nikasema hapana, nikaambia shehe kumbe naye muoga. Kumbe ni katika kutengeneza mazingira tu ya kupendezesha vitu hivi. Sasa msaidizi kwa hapa haja hoji, mimi sina hata moja ya kuhoji hapa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama mnavyoona mimi naumia sana, lakini kwa sababu lengo letu ni zuri, kuelimisha jamii yetu ya Tanzania kwa ujumla na Waislamu wote ulimwenguni, ili kuacha kuwaamini hawa washirikina na kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nimekubali kuteseka kwa muda huu, ili mradi tu na kusudia iko siku nami inshallah Mwenyezi Mungu atanitarehesha baada ya maumivu haya, tuseme inshallah. Naamini kabisa kuna baadhi ya watu maskini mpaka leo, kuna baadhi ya watu wanaitwa walemavu wa ngozi, wanaitwa albino, Kuna baadhi ya watu wanawaua hawa kwa kukata viungo vyao na kuwaangamiza kabisa, eti kwa ajili tu wapate kuwa matajiri, wapate mafanikio. Lakini chanzo cha yote haya ambayo inapelekea mpaka maalbino wanauawa ama vikongo wanauawa, chanzo chake ni mambo kama haya ambayo waganga wameanzisha na kuyaingiza katika fikra za watu. Jamani, wengine wanahisi kama vile ni jambo la maskhara ama jambo la mchezo, lakini nikwambie kwamba laiti kama nitakuchukua wewe nikufanyie hivi nilivyofanyiwa mimi hapa, basi utaumwa zaidi ya siku 40. Lakini ndio hivyo jamani, tuna lengo letu ni la ilaha illa Allah. Naamini kuna baadhi yenu wanaonea huruma, uongo kweli? Sitie huruma, nitie huruma kidogo, lakini kwa ajili ya kumridhisha la ilaha illa Allah. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii nikiwa hai kuwaonyesha ndugu zangu Waislamu kabla ya kufa kwangu. Naamini labda elimu hii ingekosekana baada ya kufa mimi inshallah, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aniongezee elimu zingine nipate kuwaletea wanajamii wapenda amani wa Tanzania kwa ujumla na mashehe ambao wanapenda dini ya Mwenyezi Mungu ipate kutangazwa katika namna yoyote ile. Bwana, kama shekhe wetu NURDEEN KISHKI na katibu wake Abdullahi hapa pamoja na muona imamu hapa bwana wa msikiti wa Tabata, mashallah. Naamini wote hawa wanapenda Mwenyezi Mungu atakaswe. Hapa tunamtakasa Mwenyezi Mungu. Watu waache kuamini washirikina, wamtegemee na kumuomba ulinzi la ilaha illa Allah. Na ndio maana Mtume sallallahu akasema, idha sa'alta, kwa waumini, mtu unapotaka kuomba fas'alillah, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiende kumuomba mganga. Wa idha sta'anta fasta'idh billah, hal kadhalika kinga, usijikinge kwa hirizi, kwa talasimu, jikinge kwa la ilaha. Hii ndio tauhidi ya haki kwa Muislamu inshallah. Kwa ndugu zangu, nimeamua kudhihirisha haya ili wewe nami na mimi pia tupate kujua haki yake Mwenyezi Mungu ni ipi. Tuseme inshallah. Waislamu, sasa nianze kwenye tafsiri haya ambayo yamefanyika kuanzia hapa nilipo na kurejea nyuma katika yale ambayo tuliyofanya kabla ya haya. Tuseme inshallah. Tuko tayari kuzingatia haya. Ndugu zangu, ete antazidi kuumia.
Ndugu zangu, mimi namshauri ili la kisu alifanye kwa la mwisho kabisa. Mnasemaje? Lakini yeye anasema anazidi kuumia. Ha? Anza hilo. Mimi nitamwombea dua inshallah. Nitamwombea dua inshallah, Mwenyezi Mungu amfanyie takhfifu ili aanze na mengineo aliyoanza nayo. Hili kubwa. Na kama ameandikiwa kufa anda peponi huyu. Hamna semaje?
Inshallah. Basi nashukuru Sheikh. Sheikh amenifariji kwa sababu kama nikifa na hali hii na hapo niko msikitini, basi inshallah huenda nikaenda katika matunda mazuri ya akhira. Tuseme inshallah. Waislamu, ndugu zangu, tulionyesha baadhi ya matukio hapa, mfano tukaonyesha kwamba ndugu yetu Abdullahi hapa, shekhe wangu, alikuja akiwa na maradhi, akaomba tumfanyie ramli. Tukamwambia Waislamu kwamba ramli ni uongo, na lakini tukawatoa mashaka pia hata wale ambao wanaamini kwamba ramli mbona wakati fulani huambiwa kweli. Mimi niwape yakini yake inakuwa namna gani. Kwanza, ramli iliyofanyika hapa ni ya uongo, ya kutapeli ya kawaida, lakini pia hata ramli ambayo unaambiwa usahihi wa mambo mpaka nguo ya ndani uliovaa. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa mganga, anaitwa jina lake, wakati mtaa ule ndio siku ya kwanza anafika, niitieni bwana Hassan Ali Nguzo aingie huku ndani. Useme Hassan Ali Nguzo wa Morogoro, kiwanja cha ndege. Ndio umie kabisa bwana. Unafika pale, yule mganga bwana anakuambia, wewe ndugu yangu, asubuhi leo ulikunywa chai na viazi. Baba, ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Sasa ile chai na viazi mbona baadaye kile kikombe ulibakisha nusu ile? Tumbo lilikuwa linaniuma. Anakueleza vitu vyote ni kweli. Hapo ndani ulipokaa hapo umevaa nguo nyekundu ya ndani. Lakini mwanzo ulivaa nyeusi ukavua ukabadilisha, sio? Ndio hivyo hivyo mzee, kama ulikuwepo. Anakueleza vitu vya akili kabisa. Na mama yako mzazi wewe amefariki mwaka juzi. Ndio. Na mkeo mwanzo wewe ulimwacha, ulizaa mtoto mmoja ukamwacha. Kweli baba, kama ulikuwepo. Yaani kila kitu ni kama kweli, lakini uongo ndio ni uongo. Kwa nini nasema ni uongo? Waislamu ni kwamba mganga yoyote anayefanya uganga, wengi wao hutumia mashaitani, yani majini. Majini wote hasa mashaitani ni ndugu, ni jamaa, hufanya kazi moja ya kushirikiana kupoteza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya kiyama uangukie motoni. Sasa Sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu sote ametuumba, kila mtu ana jini wake pembeni. Si inaeleweka? Kila mtu hapa tulipo hapa ana jini yuko pembeni. Tena maswahaba walimuuliza Mtume, hata wewe ya Rasulullah? Akasema naam, hata mimi ninaye. Sema wangu mimi nimemshinda mimi, ameongoka nafuata Uislamu, anisawishi mabaya wala hanifanyii mabaya. Lakini mimi na wewe wote tuna majini pembeni, lakini majini wengi tuliokuwa nao ni mashaitani, wamepotea, hawako katika haki. Kwa hivyo mganga yoyote anayefanya tiba zake kwa mashaitani, anapiga ramli na kadha wa kadha, jini wako wewe kwa kuwa unayetoka ulipokuwa mdogo, mnapoenda kwa mganga fulani, jini wako yule hukubali kwenda kuuza siri zako wewe zote toka ulipokuwa mdogo, hata miaka 20 iliyopita huko. Anamuuzia mganga, bwana huyu jina lake Ramadhani Saidi, anaishi Tabata Kimanga, na hivi unavyomwona nyumba yake, nyuma ya nyumba yake jana alikuta mzoga wa paka jana. Yaani anaweza vitu vyote. Mganga akikueleza vile, kumbe jini wa mganga sasa ndio anafanya kazi kueleza matukio yako wewe yote ambayo kayanukuu kwa jini wako wewe mwenyewe. Si naeleweka inshallah? Kwa hiyo ni uongo. Na Mtume akasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote aliyekwenda kwa mpiga ramli, awe kuhani ule wa mashetani ama wabao, ukasadikisha walau jambo moja kwamba ni tawile mzee, kama alivyosema Abdullahi, tawile, basi wewe umekufuru yale yote aliyokuja nayo kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utabaki kuwa Muislamu wewe? Kwa nini? Ni uongo. Mtume kajua ni mawasiliano baina ya shetani wako na shetani wa mganga. Sio, nimeeleweka eh? Nimeeleweka inshallah. Asante. Kwa hivyo sasa huyu jamaa nimekigusa kisu. Waislamu, huyu jamaa tukampigia ramli la kwenye karatasi, sawa? Ramli lile la kwenye karatasi ni uongo pia. Naomba ile karatasi shehe wangu. Yoyote, hamna nyingine? Iko ingine, tulichukua nyingi tu pale. Hamna? Aya, basi kama hakuna nieleze tu kwamba karatasi ile iliyoandika maandishi wakati awali ilikuwa haina maandishi. Ilifanyika hivi, ujanja wake mganga akafanya hivi, kachukua karatasi isiyokuwa na maandishi, alafu ameiandika yeye mwenyewe, lakini kaiandika hivi, kachukua mshumaa ameuchonga kama kalamu. Baada ya kuchonga ule mshumaa kama kalamu, akawa anaandika, wewe umerogwa na jirani yako binti sijui kadha wa kadha na mengine mengi. Ameandika yeye mwenyewe kwa mshumaa. Kumbe maandishi ukiandika kwenye karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi kwa mshumaa, ukionyesha namna hii maandishi hayaonekani. Si naeleweka eh? Hayaonekani kwa kweli. Ili yaonekane, ima mganga achovye ubani mwingi kwenye moto, ubani mwingi na udi, alafu ile karatasi aifushe pale juu. Akiifusha ule moshi unaenda kuganda katika ile maandishi yaliyoandikwa kwa mshumaa. Si nimeeleweka inshallah? Ama kama si hivyo, mganga huyu achukue mkaa, si tulisaga mkaa ule, tukasema apake dawa, sio dawa. Kama nyinyi wanadamu nyie, macho yenu ni dhaifu, hayaoni mbali. Ngoja tupake dawa mpate kuona. Kumbe sio dawa, ni vumbi tu la mkaa lisagwa, akipakaa juu ya yale maandishi yaliyoandikwa kwa mshumaa, maandishi ule mkaa, vumbi linakwenda kuganda katika yale maandishi. Nimeeleweka inshallah? Ni hivyo tu, wala hakuna ziada, ni uongo tu, utapeli mtupu. Lingine tuliza nini? Okay, mayai yale ndani yana misumari, ingine yana nywele. Mganga anakuagiza mwenye mayai uje nayo. Mayai yale utakapokuja nayo, mganga anakuwa tayari kishaandaa mayai yake. Yale mayai amechukua sindano, ametoboa kitundu kwa makini sana. Mayai huwa utoboka, lakini uwe makini. Ukitoboa kwa nguvu linavunjika. Kwa unatoboa kwa makini hivi, alafu unaingiza unavyotaka. Vikishaenea tayari, unachukua super glue, unaunga taa, unaziba vizuri, unachukua unga wa mbao au si unga wa mbao ule mwepesi laini ule, unapaka paka pale juu, inakuwa rangi moja na yai lako. Kwa hiyo mtu atakiliona hivi hawezi kugundua chochote. Lakini yale mayai kaingiza yeye mwenyewe vile vitu, wala havikutoka katika mwili wako. Wewe mwili wa mtu utoe misumari hivi, msumari unaujua wewe? Huo mwiba tu wa mti ukiingia katika mwili ulali, uongo kweli? Mwiba wa mti tu na unaweza muda muda, lakini je, sumari likae katika mwili wako? Eti kiona kinasumbua kweli? Ni sumari wewe. Acha uongo bwana, muogope Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, lingine tumeonyesha huyu jamaa katoa hela wapi? Mdomoni, tumbo lake lilikuwa na hela, akawa tajiri. Tumesema huyu jamaa ni tajiri, kumbe ana utajiri wote, atakuwa hivyo hivyo Allah alipomkadiria inshallah. Lakini man ijtahada Wajada, akifanya juhudi hufanikiwa. Mwenyezi Mungu atamjalia kwa juhudi zake, Allah atatia baraka, atafanikiwa. Tuseme inshallah. Lakini apate utajiri bora, asije akapata utajiri wa ufedhuli wa kutukana watu matusi, kwa kuwa mibosi wenzangu maskini akawa anawafedhesha wenzie. Mungu awasamehe wenye kufanya hivyo. Tuseme inshallah. Maana matajiri mengine mtajiri wao umekuwa mtihani kwao, matusi kutwa nzima. Inshallah Mungu atunusuru na hili. Ndugu zangu Waislamu, sasa ile karatasi aliyotafuna mpaka zikatokea hela kama gazeti. Sio ungeniruhusu mimi naumia mimi. Sasa kilichofanyika ndugu zangu ni hivi. Huyu mganga tapeli, naomba zile hela. Sio zako wala ninirudisha. Ndio zangu wachaga kwa hela. Jamaa mmoja anakuambia hata hospitali ukienda kwenye operation kule, akisikia mkasi ngongole, azee niekeni pesa yangu hiyo. Wewe theater unakwenda na hela. Wakati nguo zenyewe umeziacha nje. Ndugu zangu, kilichofanyika hapa ni kwamba samahani, lakini utani tu shehe. Kilichofanyika hapa, hizi pesa ndugu zangu zilikuwepo hapa, nimezibandika namna hii, lakini tumetafuta ukurasa, nimenunua magazeti mawili, magazeti ambayo yanafanana, kampuni moja ya siku moja. Alafu yale magazeti unachukua ukurasa mmoja unaukata kipande tu, unafananisha na ukurasa huu ambao sehemu ambayo inafanana, unabandika hizi pesa kwa hapa pembeni namna hiyo. Ukishabandika hivi, ule ukurasa unakuja juu unafunika hapa, lakini kwa makini, unakuwa maandalizi yenyewe kidogo makini, sio haraka haraka. Unaandaa vizuri, ukishaandaa gazeti ukimwonyesha mtu hawezi kugundua chochote kama kuna kitu hapo. Na ndio maana mimi mwenyewe mtaalamu ninapochambua magazeti lile nikifikia lile ambalo nakusudia, uliwahi kulikamata na kushika sehemu hii. Nadhani msiji mliniona na kuonyesha haya, ndugu zangu mnaona? Ndio, nashika sehemu hii, alafu huyu unamchania upande huu mwingine, huku nashika mwenyewe, baadaye nawahi kukunja. Unaona? Nakunja, alafu nafunika hivi, nawaambia tafuna. Naamini akitafuna hawezi kutafuna pesa. Kwa sababu gani? Hii mikaratasi ni mingi, mdomo wake huyu hauna uwezo kutafuna haya. Kwa atababaika tu, ataishi hapo hapo tu. Baadaye nikivuta natoa zile hela, kumbe hela zilikuwepo kwenye gazeti mapema kabla ya kumpa atafune. Si nimeeleweka inshallah? Hizi haya ndio mambo wanatapeliwa watu. Hata pale Buguruni pale kuna jamaa kila siku wanaliwa. Mimi naendaga na angalia hivi, sasa, angalia. Kwa ndugu zangu, acha hiyo. Nyingine tukawa tumeelekeza nini hapa? Moto na hirizi. Tukianza na hirizi, naomba ile hirizi. Naomba ile hirizi ya Abdullah. Waislamu hapana. Sheikh shaweka. Angalia Sheikh, na mvua hizi kiloa na maji unakuwa kichaa. Waganga wana mkwara mbaya. Kwa dawa hiyo unakuwa kichaa sasa hivi hiyo. Hapa ndio mganga hapa. Hapa ndio mwenyewe. Na lolote. Hii hirizi ilikuwepo toka zamani. Tuliweka wenyewe tukaifunika. Hizi karatasi jamani ziko mbili. Yaani moja imegeukia huko, moja imegeukia huko. Si naeleweka? Sasa nilipomwambia haya, weka ni sindano na uzi, akaniwekea hivi hapa. Akaweka huku, alivyoweka namna hii, naambia haya walimu, mumshonee dawa pa pa, kumbe nafanya usanii ile baadaye nipate kuigeuza nishike huku. Kwa nikiigeuza nikishika huku, nikitoa namna hii tayari hirizi imejishona. Kumbe ni uongo. Hizi karatasi ziko mbili, zimeungwa kimgongo mgongo huku na huku. Si naeleweka inshallah? Naeleweka eh? Zimeungwa kimgongo mgongo na gundi zimeshikana, lakini hizi karatasi ziko mbili. Halo. Dunia hii. Lakini mambo haya mpaka uelezwe siri yake, sio? Kama hukupewa siri yake unakufurishwa, unaambiwa kanywe dawa saa 8 ya usiku njia panda ukiwa uchi wa mnyama. Hivi ndugu yako akikukuta katika hali hii, wewe sio mwamba? Mtihani mkubwa. Nyingine ya mwisho, moto. Moto wa Islamu umewakaje? Ndugu zangu, moto umewaka katika hali ya kawaida tu. Kawaida, naomba kile chungu au kina takataka. Basi anasema kina takataka. Lakini ni kwamba moto huwaka kama ifuatavyo. Kuna kemikali. Zile kemikali zinaitwa panganati. Zinauzwa ghali kidogo. Ndio maana Sheikh siku ile Ijumaa akamwambia jamani, hivi vitu vinatumika kwa gharama, sio bure bure. Na washukuru Waislamu wote ambao Ijumaa iliyopita walikubali kusupport shughuli hii na leo tunafanikisha. Tuseme inshallah. Mungu atajaza kila la kheri, kwani mnafanya kazi kubwa ya dini ya Mwenyezi Mungu. Tuseme inshallah. Sasa zile panganati zile Ukitia kwenye, ukichanganya, ukiangushia kwenye karatasi, alafu ukachukua mafuta ya glycerin, una kichupa, tuonyeshe watu, tunataka tufundishe watu tu wapate kuamka. Lakini nakuombeni Waislamu, asiondoke mtu hapa akaenda kumtapeli mtu walau shilingi 50, laana ya Mungu itakuwa juu yako. Tuseme amin. Asiyesikia. Akiondoka mtu hapa akajifunza mambo haya msikitini kwetu sisi, anataka kututia dhima, Mungu akupe laana duniani, uwe dhalili, choka mbaya, pangu pakavu tia mchuzi, na akhira uende motoni. Sema amin. Na dua hii walionyamaza na walioitikia, tuseme amin. Hata kama umenyamaza umo, tuseme amin. Sijifanya nini sima nilinyamaza, umo. Umenyamaza nini? Jamani, glycerin ni hii hapa. Haya ni mafuta ya glycerin ambayo ukichanganya na ile kemikali lazima moto uwake. Waislamu, rejeeni katika tiba za kisunna. Acheneni na hawa matapeli waongo wakubwa wanaokufurusha bure Waislamu. Mbona kwenye dini yenu? Mbona Uislamu dini yetu nzuri, tiba zipo, madawa yapo. Nakwambia hivi, wewe Muislamu unachoumwa chochote, chochote unachoumwa biidhnillahi, kwa tiba za kisunna unapona mapema tu. Tuseme inshallah. Na mimi nakwambieni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, waoneni hawa mashehe. Waoneni hawa mashehe, muda mrefu wanasaidia. Huyu ustadhi aliyemzungumzia hapa, mimi ni jirani yangu, niko naye Morogoro kule. Alimsomea mtu kweli, jicho likaziba yeye. Aone bwana, anafumbua mpaka mwisho. Oh, mmezima taa? Kazima taa nani bwana? Wewe mchana watu wanawasha taa. Mmezima taa, mnaona mmezima taa. Mmezima taa wapi wewe? Kwa hiyo nini shaitani shekhe? Achaneni na hayo, rejeeni katika tiba. Tiba zipo, Waislamu tunazo tiba nzuri za safi sana. Na kwa rehema zake Mungu tunafanikiwa, lakini sio bure bure. Tuseme inshallah. Sio unakuja kwa sheti, shehe nisaidie bwana na jelo ili hapa. Uhuni huo. Mambo yote juhudi lazima ifanyike na kula. Mtu anakusomea ruqya, anakula huyu, hatumii petroli wala maji tupu. Sio? Lakini mwingine akamwambia, wale jamaa wanauza Qur'ani wale. Mdomo kama sipokuwa baiskeli ananuna huyo. Si mchezo. Lakini wakienda kwa waganga wao huko, leo kuna mganga mmoja nimemsikia anatangaza yeye mganga wa kisunna. Sijui Sheikh Nurdini, hii sijui imo kwenye sunna, sijajua kama kwenye ruqya pia ipo. Kwa hiyo kuna jamaa huyo, ukifika pale kwanza mnaanza zikri, sio dhikri, zikri wenyewe. Maulana la ilaha illa Allah. Wagonjwa wote ila Allah, Allah huwa Maulana, Maulana la ilaha illa Allah, ila Allah, Allah huwa Maulana. Wagonjwa assalamu alaykum, assalamu. Sheikh imo. Bwana mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunamalizia ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho Waislamu ni hiki kisu kimeingia katika mwili wangu. Ili nakuombeni inshallah baada ya kulimalizia ili msiondoke, kuna ujumbe muhimu nataka niwapeni. Tuseme inshallah. Na wale ambao juzi ile walikosa mkunazi nimekuja nayo leo sidri. Nadhani Sheikh Kishki atakuelezeni faida yake. Tuseme inshallah. Sidri kwa kubathirisha sihiri safi sana ikisomewa kisomo cha ruqya. Na inshallah yule ustadhi ambaye anataka leo tuonane kwa yale matukio ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha baada ya kutumia ule mkunazi uliosomewa kisomo cha ruqya. Waislamu, ruqya muhimu. Achaneni na kusikiliza music ndani kwenu. Leo tumewaletea CD za ruqya hapa. Sheikh amesema ukimwambia mtu uache tiba fulani, basi mwelekeze afanye tiba gani, sio? Ndio wasata Waswahili jinsi tulivyo hivyo hivyo. Ukimwandikia mtu usimwage taka hapa, basi umuelekeze akamwage wapi, sio? Kama ukumuelekeza na mwaga hapo hapo hata saa 8 usiku atakuvizia, atamwaga na atakimbia. Si ndio? Atavizia tu Sheikh Abdullah anione. Naenda kwa mtaalamu yule anione, atakuvizia tu. Haja kuona basi cha anaingia faster faster. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nadhani nakushaurini mrejee katika tiba nzuri, tiba ambazo Mwenyezi Mungu atatuia radhi. Lakini pia si walaumu. Namalizia, wale wote waliokwenda kwa waganga washirikina wakatapeliwa, wakadhulumu nafsi zao, si walaumu. Ninachotaka inshallah, rejeeni katika haki kuanzia sasa, baada ya kupata mafunzo haya. Tuseme tumeelewana inshallah. Rejeeni katika haki. Na wale ambao wanafanya tiba hizi pia na washauri warejee kwa Allah kabla nafsi zao hazijafika mahala hapa kwenye kongo mbili.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, ametangaza kwenye Qur'an, ya ibadhi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu nzuri shekhe, Allah ameandaa pepo kwa ajili yetu, hakutuandalia moto. Moto tunataka sisi wenyewe. Ndio maana Allah akaweka njia mbili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Njia moja yoyote katika hizi unachagua mwenyewe baada ya kupata bale na akili timamu, sawa sawa. Unachagua mwenyewe, wala kupendelea Mwenyezi Mungu. Mungu kama kaniandikia nende motoni nitaenda, na kama kaniandikia nende peponi nitaenda. Hakuna mwandiko wa hivyo. Mungu hawezi kukudhulumu eti kuandikia ukizaliwa tu unakwenda motoni, hawezi kukuandikia hivyo. Anakudhulumu mja wake bwana. Mungu kakuacha free. Kwa ndugu zangu ambao mnafanya mambo haya pia rejeeni kwa Allah, milango ya toba iko wazi. Tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum. Ndugu zangu Waislamu, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Hivi sasa nasema hivi, nikudhihirisheni hili la mwisho, tuseme inshallah. Lakini kabla hapo msiondoke, tulieni, kuna ujumbe inshallah. Tuseme inshallah. Mko tayari kubakia? Tuseme inshallah. Tuondoke dua na dua ya pamoja ya kuondokea hapa. Mkunazi mtapata baada ya mazungumzo yote. Waislamu, mimi kweli mwanzo nimetangaza naumia, lakini nilikuwa nimetangaza vile naumia kwa lengo la kuwataka na nyinyi pia mpate yakini ya jambo hili kwamba nimefanya usahihi, kumbe si kweli, pia uongo vile vile. Hapa mimi siumii chochote, yaani hapa sina maumivu hata robo, niko fresh vibaya. Unaweza ukashangaa kwa nini, mbona jamaa sisi tunamuona anateseka? Hapana. Waislamu, huu pia uliofanyika hapa ni utapeli. Kilichofanyika hapa, mganga huyu utapeli alichokifanya, amenunua kisu kizuri tu, alafu kaenda kwa fundi welder, welding wanaita wenyewe, sawa? Amekikata kile kisu, alafu amechukua spoko ya baiskeli amekiunga huku na huku. Kwa hiyo hapa mimi kisu nimekivaa tu, pamoja ndio kinanibinya kidogo, lakini kisu unaona. Tuseme la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Waislamu, hii ndio yakini yake, huu ndio ukweli halisi. Hakuna cha maumivu wala robo niliyokuwa nayapata. Kwa hiyo waganga hawa wanafanya kwa ajili ya kudhulumu nafsi za watu. Mungu awasamehe, warejee katika haki inshallah. Waislamu, damu, Sheikh ananiambia damu ni nini? Hii damu, ili damu ionekane damu halisi kabisa. Na hapa leo tumeandaa haraka haraka, vitu vilikuwa vijatimia, lakini damu ili iwe halisi kabisa, unachukua dhafarani nyekundu, sio rangi ya ubuyu. Rangi ya ubuyu haileti uhalisia. Dhafarani nyekundu. Ukishapata ile dhafarani nyekundu, ndio sasa unachukua mayai, sio maji. Kuchukua maji pia haileti uhalisia. Gani namna hii? Unachukua mayai ya kuku, unayavunja, unachanganya kwenye chupa, unatikisa ile damu mpaka inakolea vizuri, alafu ukimiminia na mtu namna hii, dakika kadhaa tu inaganda, inaonekana hii ni damu halisi, lakini si damu. Mayai pamoja na dhafarani nyekundu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe nafsi zetu tufe aliyakuwa na la ilaha illa Allah. Namwomba shekhe aje kumalizia mazungumzo haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.